Ndauka yameandika whatever you are be a good one.
Na okay.
Vyovyote utakavyokuwa, kuwa mtu mzuri.
Tumzu. Ndo nani tafsiri yake? Sasa.
Yani uwe mtoto, kuwa mtoto mzuri. Uwe bibi, kuwa bibi mzuri. Uwe babu, kuwa babu mzuri.
Yani uyafanye ambayo yanafanana na mazingira uliopo au na umri ulionao.
Mazingira hamna babu mbaya.
Yaani kwamba usiwe babu alafu babu mbaya, babu mjanja mjanja.
Ukiwa mwanasheria, kuwa mwanasheria mzuri.
Mwanasheria.
Ukiwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa mzuri.
Ukiwa mwandishi wa habari?
Kuwa mwandishi mzuri. Vipi ukiwa mchawi?
Mchana mzuri pia.
Unaacha wazuri. Huwezi jua thamani ya kitu mpaka kipotee. Ijumaa Karim ameandika Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unajifunza nini
Huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kipotee.
ukipoteze?
Hii inafundisha kwamba uthamini kitu hata kama unacho. Usisubiri mpaka yani hata kama kidogo.
Hata kama kidogo. Hapa ndio nakumbuka ile kauli ya ukisema cha nini wenzako wanawaza watakipata lini.
Caption zenu zile kule ni kwenye edit photo with you.
Sijawahi kufanya hizo. Na hatimaye ndio inakujaga ile inaitwa majuto ni mjukuu. Kwa sababu ukishaacha kipotee utaanza kujuta. Ndio ile anaanza nitakipata wapi jamani kama kile. Mimi pale nilikuwa nikikohoa tu.
Mfano yako na wewe.
Naongea tu.
Lakini mfano yako umejiangukia hapo.
Dogo Janja kupitia Instagram yeye ameandika mwanaume anaweza kupaa mpaka mbingu ya saba, lakini jicho moja la mwanamke linaweza kumshusha mpaka ardhi ya saba.
Heshima kwa wakina mama.
Alikuwa amepakia picha ya Irene Uwoya.
Na ni hapo. Si ndo nani shemeji? Okay.
Shemeji.
Safi.
Shemeji kuja. Taarifa hiyo na
Nitaipata wapi?
kwamba shemeji anakuja leo.
Kuja. Yaani ameahidi atakuwepo naye.
Ameahidi naye atakuwepo.
Atakuwepo kumsindikiza.
Kusindikiza.
Safi.
Hana kipindi siku lakini atakuwepo hapa kesho mpaka weekend fire itakapomalizika.
Yeah.
Barnaba Classic anatumia hivyo Instagram yake, kaandika siku zote mambo madogo watayapandisha kuwa makubwa na mambo makubwa watayashusha kuwa mambo madogo.
Ndio.
Lakini naye wa Mitego anatumia Nay True Boy TZ kule Instagram kaandika mtu pekee wa kumwamini katika harakati zako ni wewe mwenyewe. Tumia kanuni hii, don't trust anybody.
Ya usimwamini mtu yoyote
Usimwamini mtu yoyote. Kaandika Nay wa Mitego, lakini nimuongezee tu kwamba Mungu pekee.
ndio muamini.
Yeah, anataka kuaminiwa kwa sababu lolote unalofanya
Okay. Lazima lianze na Mwenyezi Mungu pia.
lazima lianze na Mwenyezi Mungu. Tukitoka Instagram tunaingia Twitter. Akaunti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia akaunti yao ya Twitter inaitwa @bunge_tz. Wao wamepakia picha ikifuatana na maelezo haya. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amekutana na kuzungumza na mwalimu mchungaji Christopher Mwakasege pamoja na ujumbe wake ofisini kwake mjini Dodoma. Hii ilikuwa ni leo, lakini tuko tumebaki Twitter. LHRC Human Rights TZ wanatumia hivyo Twitter kule. Wameandika mitandao ya kijamii inatoa nafasi ya uhuru sawa kwa kila mmoja. Ukitaka kunufaika na mitandao ya kijamii, kuwa mkweli na kuwa tayari kupokea ukweli. Afu waka tag @maendeleo, alafu wakawa wamemtag pia mkurugenzi mtendaji Jamii Forum, yani wamemnukuu mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forum, lakini waka hashtag social media power.
Okay. Aha.
Tukiwa tumesalia huko huko Twitter almaarufu kama Twitani, Change Tanzania wameandika maombi kesi ya maudhui ya kidigitali yaliwakilishwa mahakamani na waombaji sita. Amewataja hapo Jamii Forum, Human Rights, kuna MCT, TAMWA, kuna TEF yani TEF. Washtakiwa ni waziri wa habari, TCRA Tanzania pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Hapo ka hashtag uhuru wa kujieleza, hapo ka hashtag change Tanzania.
Hiyo ilikuwa ni leo, lakini jana jioni hivi Wizara ya Habari kupitia akaunti yao ya Twitter, Wizara @HabariTZ, taarifa iliyotoka jana jioni, wao walitweet World Press Freedom Day, walikuwa wame hashtag serikali haitorudi nyuma katika kusimamia kanuni za maudhui mitandaoni ili kulinda maadili ya uandishi pamoja na usambazaji wa habari. Walikuwa wamemnukuu Daktari Mwakyembe. Na jana unakumbuka ilikuwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani.
Ndio.
Tukiwa tumesalia Twitani,
Yaani Twitter na maana.
Twitter kuna jambo hapa, maana unajua haya mambo mengine bwana, ukijifanya umecheza tu kidogo inakuwa makula kwako. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja hivi tukiwa tumesalia Twitani. Hapa ndakuwa na uhuru kidogo. Sasa huko Twitani, Uhuru Kenyatta
Kutoka Kenya hapo sasa.
Kutoka Kenya, Yeye ameandika akiwa ameambatanisha picha ya kwake yeye na watu wengine, na ameandika kwamba nimekutana na spika wa bunge la Afrika Mashariki anaitwa Martin Ngonga katika baraza la jimbo aliko alihamasisha bunge la Afrika Mashariki kuimarisha sekretariat yake ili iweze kuhudumia kanda bora na kutimiza majukumu yake makubwa ya kiushirikiano.
Ndio.
Tumalize na Jakaya Kikwete. Ameandika kupitia Twitter pia, nilikutana na Edna Adam, mwanamke wa phenomenal, mkunga wa kujitolea na waziri wa mambo ya nje wa Somalia. Sasa anafanya kazi ya kuokoa maisha ya wanawake na watoto kupitia hospitali yake huko Hargeisa. Katika miaka yake 80 yeye ni kamili, yuko fit kimaisha na anafanya kazi kwa bidii. Ameandika kupitia Twitter Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Barazani tutarejea, yupo Kashili, mimi naitwa Sao Godwin.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Tembelea YouTube channel ya DMENDTV ili kupata update na video mbalimbali. Pia tutafute kwenye page yetu ya Facebook kwa kuandika Dmend Music utatupata. Tumia nambari hii ya WhatsApp endapo unahitaji kutangaza nasi. Unaweza kuenjoy nasi kupitia page yetu ya Instagram ya Dmend_Music. Kwa booking tumia Gmail hii. Kwa mwanamuziki chipukizi ama underground, tuna promote audio yake bure kabisa kwenye chaneli yetu, ila tu asiwe msumbufu. Pia unaweza kutangaza nasi katika chaneli yetu hii ya DMENDTV bure kabisa.